Imeibiwa. Kwanza leo nitoe tangazo jepesi kabisa, nitoe tangazo jepesi kabisa, na hata kwenye mitandao na hata mkiwasukumia hii kitu mwasukumie kwa wepesi kabisa. Watumieni, watumie kaeneo, waambieni Mbarikiwa anasema hivi, kama kuna mtu umeibiwa nyota yako na unaitafuta kwenye chumvi na mafuta, unaenda kuombewa huku na kule wakurudishie nyota, sui wakusafishie nyota, Mbarikiwa anasema hivi, ya kwake hana matumizi nayo, kwanza ajue hata ilipo, na hata ikiwepo itamuunguza. Na vitu mnaongeaongea au duniani huko wanaongea Gwajima, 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 Gwajima. Hivi Gwajima anatajwa, ametajwa hivyo kwa sababu ametangaza na mimi nataka nigombee niwe askari, niwe rais. Kuna mahali ametangaza Gwajima? Anasemwa semwa. Ni hicho mnachoita nyota. Nyota ni unajimu, nyota ni uganga wa kienyeji, nyota ni ushirikina, nyota ni uchawi. Yeyote anahangaika na nyota, dini yoyote, kanisa lolote, askofu yoyote anahangaika na nyota. Uliza babu yake, wengi wali babu zao walikuwa wachawi. Uliza, ana asili ya uchawi. Mimi nishakwambia, kama wanasema sijui ya kwako nyota walikuibia, njoo uchukue ya kwangu kwanza. Hata ilipo sijui, hata ilipo nyota yangu mimi sijui ina ukubwa gani, si mnawekaga wapi hizo wanazowaibia, si mnawekaga wapi? Unaifahamu nyota ukubwa wake? Nyota ndogo zaidi ni kubwa kama mkoa wa Mbeya. Umetunza wapi kapuku wewe? Imani bila matendo imekufa. Mtu ni unafanya nini kitakacho kuja kukuamua, kitakachokuja kukuweka kwenye stage fulani ni ulikuwa unafanya nini. Alafu sio tu kinakuweka kitu, sio tu anakuweka Mungu. Jana nimesoma na juzi, hata binadamu wanaweza wakakimbia huku na kule wakataka wakuweke sehemu fulani. Unaambia hapana jamani, hapana. Sema hapana, wewe ndo wa kukaa hapa, wewe ndo wa kuwa hivi. Hebu soma Yohana. Soma Yohana. Uone hii level hii, uone hii level. Yohana 6. Uone hii level hii. Uone hii level, uone hii level ya watu kupushi mambo duniani. Watu wanapushi mambo mpaka dunia inawakimbilia. Dunia inawakimbilia. Mstari wa 15.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 6 na mstari wa 15 anasema, Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, Akajitenga, Akaenda tena mlimani yeye peke yake.
Naam. Ndio. Akajitenga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye anaendelea na mambo yake. Kuna mambo anayasukuma. Umeelewa? Au walioenda kumfanya Yesu kwa mfalme walifunuliwa? Walioenda kumfanya Yesu kwa mfalme walikuwa wa rohoni. Walikuwa wa rohoni. Waliokoka sana. Mungu aliwaambia nendeni mkamshike yule mumfanye kwa mfalme. Sikia, kuna vitu jamaa alikuwa anavipushi kwenye jamii. Kuna vitu anavipushi. Kuna vitu anavipushi. Lifestyle yake, namna anavyoishi anapush. Mpaka watu wakafika mara wakasema, jamani, tumshike jamaa huyu. Huyu atatufundisha how to push, namna gani na sisi tunaweza tukapush vitu hivi. Huyu atakuwa sababu ya mambo kuwa rahisi kwenye maisha yetu. Kama kwenye mazingira haya, katika utata huu, anasukuma vitu kwa ubora kiasi hiki, hivi akikalia kila kitu akawa hasumbuliwi na Herode, jamaa atavipushi kwa kiasi gani? Sikia, kuna vitu mnaongeaongea au duniani huko wanaongea Gwajima, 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 Gwajima. Hivi Gwajima anatajwa, ametajwa hivyo kwa sababu ametangaza na mimi nataka nigombee niwe askari, niwe rais. Kuna mahali ametangaza Gwajima? Anasemwa semwa. Ni hicho mnachoita nyota. Nyota ni unajimu, nyota ni uganga wa kienyeji, nyota ni ushirikina, nyota ni uchawi.
Yeyote unahangaika na nyota, dini yoyote, kanisa lolote, askofu yoyote anahangaika na nyota, uliza babu yake. Wengi wali babu zao walikuwa wachawi. Uliza, ana asili ya uchawi. Mimi nishakwambia, kama wanasema sijui ya kwako nyota walikuibia, njoo uchukue ya kwangu kwanza, hata ilipo sijui. Hata ilipo nyota yangu mimi sijui ina ukubwa gani, si mnawekaga wapi hizo wanazowaibia, si mnawekaga wapi? Unaifahamu nyota ukubwa wake? Eh? Nyota ndogo zaidi ni kubwa kama mkoa wa Mbeya. Umetunza wapi kapuku wewe? Umehifadhi wapi nyota? Hayo mnayosema nyota imeibiwa. Kwanza leo nitoe tangazo jepesi kabisa. Nitoe tangazo jepesi kabisa, na hata kwenye mitandao na hata mkiwasukumia hii kitu mwasukumie kwa wepesi kabisa. Watumieni, watumie kaeneo. Waambieni Mbarikiwa anasema hivi, kama kuna mtu umeibiwa nyota yako na unaitafuta kwenye chumvi na mafuta, unaenda kuombewa huku na kule wakurudishie nyota, sui wakusafishie nyota, Mbarikiwa anasema hivi, ya kwake hana matumizi nayo, kwanza ajue hata ilipo, na hata ikiwepo itamuunguza. Kwa hiyo yeye nyota yake hana kazi nayo. Uliyeibiwa nyota kachukue ya Mbarikiwa, kachukue gizani, kachukue kwenye uchawi, kachukue kwa kumuomba. Ila ningetaka tu waje waseme, mchungaji, tumesikia umetangaza kwamba walioibiwa nyota waje wachukue ya kwako. Aje, mi kwanza nitamuuliza, kweli nimekaribisha kwa moyo mweupe, naomba niambie iko inakaaga wapi? Inakaaga wapi? Usichukue tu kwa kuiba. Ukiiba sawa, kwa sababu sina kazi nayo. Vya nyota nyota ni uchawi, furu uchawi. Hata vihubiri vingi unavyoona barabarani na kurudisha nyota, nina nyota inang'aa, kichawi. Vingi ni vichawi kabisa, vinajijua ni vichawi. Mimi ninachokutangazia, kama kuna mtu umeibiwa nyota, unataka uende wanakorudisha mafuta, wanakoweza kukupa mafuta, kukupa chumvi, kukuombea, usiende huko njia ndefu. Mimi ya kwangu sina kazi nayo. Yaani ya kwangu mimi sina kazi nayo, sijui ilipo, sijawahi kuitumia. Inawezekana inaisha bure tu, inapigwa na mvua. Inawezekana inapigwa na jua bure. Sijawahi kuitumia, sina kazi nayo. Mimi ninachojua, kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake. Matendo ni yatendayo ndiyo yatakayoamua aina ya maisha yangu. Vitu ninavyovipush, vitu ninavyovipushi kwenye jamii, staili ninavyopushi mambo, hiyo ndio itakayoamua. Hiyo ndio itakayoamua naenda kuwa nani. Hiyo ndio itakayoamua. Hiyo ndio hainaga babu mchawi. Hiyo hainaga sijui mamlaka ya kishetani inazuia chochote. Alimadamu ukaendelea kuishi, ukaendelea kuishi, na unavyoishi unapushi vitu kwa machozi, unapushi kwa maumivu, unapushi mambo. Unavyoyapush ndiyo yatakayo kugrade. Mambo unayoyapushi kwenye hii jamii ndio yatakayo kugrade. Kama unayapush kama dunia inavyoyapush, utaishia dunia ilipoishia. Ukiyapush kwa namna ambavyo watu kwenye hii Biblia walichomoza na kilo za kutosha, itakupeleka pale.
Sema mimi nisipoiokoa nchi hii, dunia hii, nitaitikisa, itatikisika, na kila mtu atajua ya kwamba mimi.
Sasa ninaposema mimi, ujitaje jina lako. Ninapotaja jina langu, utaje jina lako.
Kila mtu atajua ya kwamba Mbarikiwa, ya kwamba Mbarikiwa, ya kwamba Mbarikiwa ndiye anayetikisa, ndiye anayetikisa. Kila mtu atajua kuna anayetikisa.
Nitatikisa.
Nitatikisa.
Askofu yoyote, mchungaji yoyote, mtawala yoyote, msomi yoyote, tajiri yoyote, atajua kuna mtu anatikisa, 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 anatikisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na ikawa hivyo.
Askofu yoyote, mchungaji yoyote, mtawala yoyote, msomi yoyote, tajiri yoyote atajua kuna mtu anatikisa, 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 anatikisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Na ikawa hivyo.
Inua sauti yako mwambie Bwana, mkono wako wa neema, nguvu zako za milele, ekezekereketekera ekeporokota. Tumekusanyika kiwira, tumekusanyika kiwira, tumekusanyika kiwira, tunapapasa papasa, tumekusanyika kiwira, tunapapasa papasa, kayabosakayabo, tunapapasa nguvu zako, tunapapasa uwezo wako, tunapapasa neema yako, tunapapasa njia zako. Jehova, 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 Jehova. Omba kwa sauti yako, omba kwa sauti yako yote, omba kwa sauti yako yote, jipige kifua, sema mimi kwa neno la Mungu hili, wewe nitakavyopushi mambo, wewe nitakavyopushi mambo. Kama ni ng'ombe unakataa kuingia kwenye josho, mwambie Baba, tandika fimbo nyingi, mwambie Baba, tandika fimbo nyingi. Vitu nipushi vitu, nipushi vitu, nipushi vitu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama wewe ni ng'ombe unaogopa kuingia kwenye josho, mwambie Baba, piga viboko vingi,